Kufanya mkakati wa makusudi wa haraka kufanya tathmini ya kujenga hospitali ya pili ya mkoa ndani ya mkoa wa Mwanza. Na hii lengo lake ni kuondoa msongamano ambao uko Bugando na msongamano ambao uko Sekou Toure. Yaani sasa hivi ukiumwa Mwanza wewe unawaza kuingia mjini. Sasa ukasema tuwe na hospitali nyingine. Mimi nimefikiria hospitali hiyo iwe Ilemela, ipokee watu wa kule, au nimefikiria pia hospitali hiyo iwe Nyamagana. Lakini baadaye nimepata fikra kwamba mzee, huko kote unakokwenda mjini, wagonjwa wakienda mjini hawaponi haraka, wakae kwenye mazingira ya ambayo unaweza kupata eka 10, 20 mjini. Eka 10, 20 unazipata wapi? Lengo letu katika hili ni kwamba tutakapofika 2025 mwezi wa 10, tuwe watu wa Mwanza tuwe tuna hospitali ya pili ya mkoa ambayo imesimama na iwe na inatoa huduma kwa upana. Message yangu kwa wana Mwanza na wadau wa sekta ya afya ni kwamba however beautiful the building is, what is most important is the service. Kwa maombi yangu kwenu wadau wa sekta ya afya kwamba jamani, nawaomba sana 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 kwamba ubora wa upatikanaji wa huduma, unaweza kwenda pale jengo zuri kabisa jipya, lakini ubora wa upatikanaji wa huduma ndio jambo ambalo sasa hivi ni hatua ya pili katika baada ya kukamilisha majengo, katika kuhakikisha kwamba wananchi hawa sasa wanapata huduma inayofanana na malengo ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Na mimi niahidi tu kwamba niyachukue, na mengine tayari yameshatolewa maelekezo ya kuanza kufanyiwa kazi. Kuhusiana na swala hili la kuwa na hospitali ya mkoa ya pili baada ya Sekou Toure, kuhakikisha kwamba tunakuwa na vifaa na mashine kwa ajili ya tiba ya saratani ili wananchi wasiendelee kuhangaika. Na kwa kweli huu ulikuwepo katika mpango wetu tayari, ila tunashukuru umeamua kuliwekea mkazo zaidi, na hii ndiyo nia kubwa ya serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba huduma zinakuwa karibu na wananchi wetu.